Hizo ni kiki tu kama kiki nyingine ambazo zisitupotezee muda sana. Hizo ni kiki za wasanii ambazo zimeshazoeleka. Kiki mwanadamu yoyote anaitafuta, kiki kila mwanadamu anaitaka. Kaitafuta kiki huyo msanii kashaipata, kazungumziwa, kasha trend, kwa limeisha. Na baadaye hao hao wasanii unaweza ukashangaa wakikutana, watasalimiana na watacheka, watafurahi. Katika maisha ndo maisha yetu, kwamba ni maisha ya sanaa, ni maisha ya kiki. Hata akiongea mwanasiasa, hilo jambo ni la kawaida tu, wala lisikutishe. Ingekuwa kwamba mimi nchi na nchi, mimi ungenishtua kwamba Tanzania hamwezi kupeleka tena mahindi Kenya, Tanzania hamwezi tena kupeleka sukari Kenya, hapo ningeshtuka. Lakini sanaa kwa sanaa, hii si burudani, hiyo ni sehemu ya burudani, hiyo ni sehemu ya kiki, na ni vitu ambavyo vipo katika maisha, wala havinisumbui na havinihangaishi. Kwa hivyo hayo mambo yasikuumize sana kwa huu mwaka, ila tu msanii wa Kenya kaufunga mwaka vizuri kwa sababu ametrend na amejiongezea view. Naam. Moja kati ya klipu ambazo zimekuwa zikienea na watu wakisema kwamba mtu wa kwanza katika nchi kwamba anarogwa zaidi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nachotaka tu kuwaambia na kuwafahamisha kwamba rais halogeki. Hilo jambo la kwanza nasema, rais halogeki, na hakuna mwenye ubavu wa kumloga rais yoyote duniani. Hakuna mwenye ubavu wa kumloga mfalme yoyote duniani. Hakuna mwenye uwezo wa kumloga malikia yoyote duniani, kwa sababu mpaka amefika pale alipofika hakufika kwa nguvu zake. We mtu mmoja ukienda kuchinja kondoo, ukienda kupiga kafara kwa mganga wa kienyeji, ukienda kupiga kafara kwa mshirikina kwamba eti namloga rais awe katika teuzi zangu au namloga rais anione mimi mbele, unapoteza muda wako. Hakuna mwenye uwezo wa kumloga rais. Sisi ndo tunasoma yale mavitabu makubwa yenye kuonyesha falme na tawala za kidunia ambazo Mwenyezi Mungu amezipa nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema anampa ufalme amtakaye, anamnyima ufalme amtakaye, anamnyanyua amtakaye kwa mkono wake wa kheri. Innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kila jambo. Sasa watu wenye akili mbovu na akili finyu wakisikia kwamba rais analogwa, basi ndo watatoka kwanza kwenda kwa waganga wa kienyeji kuanza kuchukuliwa hela zao na kuongopewa. Haya bwana, unapoteza muda wako. Rais ana mamlaka ya Mungu. Rais ana mamlaka ya Mungu. Usiende kupiga ramli, usiende kupiga ushirikina ukapoteza muda wako ukasema kwamba mimi nataka nimloge Samia Suluhu Hassan. Rais alogeki. Na kubwa zaidi kwamba yule mama hawezi kulogeka kwa sababu ni mtu wa Mungu. Onyesha kwamba atakayekuja kuwa mwenye mamlaka ni mwanamke, na kweli ikatimia mwanamke, kwa sababu ndoto sio lazima ikwambie kwamba fulani ndo atakuwa kitu fulani, inakuja kwa maono. Unaposikia ruya ni maono. Sasa mwisho wa mwaka huu umekuwa na matukio mengi sana, na tunaposema mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka kibinadamu, tunazungumzia mwaka wa kidunia, kwa sababu katika Uislamu kuna miaka ya kidini. Si ndio shekhe nani? Kuna miaka ya kidini, tuko katika, kuna mwaka wa Kiislamu, tunazungumzia miaka ya kidunia kwa sababu tuko duniani, ambapo leo ni tarehe 10 Disemba mwaka wa 2024. Katika maono ya ndoto, mwaka huu utakuwa ni mwaka mgumu sana. Kwa nini tunasema utakuwa mwaka mgumu sana? Utakuwa mwaka mgumu sana, ni mwaka ambao utakuwa na misukosuko mikubwa kwa wanasiasa. Wanasiasa wengi watapoteza hadhi, watapoteza mamlaka, watapoteza teuzi, watapoteza vyeo, watapoteza ushawishi. Lakini watakuja vijana wenye ari na kasi ya ushawishi na kukubalika, ambapo watawaangusha wazee au vijana katika ushawishi wa mwaka unaokuja. Na leo nikiwa nazungumza tena kwamba vijana, mwaka unaokuja utakuwa ndio mwaka mkubwa wenye nguvu Na ushawishi na ari kwa vijana wengi. Mwaka huo hautoangalia kiwango cha elimu, ila utaangalia kiwango cha utendaji. Lakini ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wenye fitna katika maono ya ndoto. Lakini ni mwaka ambao watu wengi wataanguka kibiashara. Lakini ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wenye misukosuko katika biashara, na utakuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa katika biashara. Nimezungumza mawili. Utakuwa ni mwaka wenye misukosuko katika biashara, lakini utakuwa ni mwaka wa mafanikio katika biashara. Ya power ya maono ya mwaka wenyewe jinsi unavyokwenda na kuingia. Leo ikiwa ni tarehe 10 Disemba, tunazungumzia haya ambayo yapo katika ulimwengu huu wa kidunia. Lakini tutashuhudia matukio ambayo tayari tumeshaanza kuyaona. Ajali za barabarani tumeshaanza kuyaona, ajali za ndege duniani tutegemee kuziona, ajali za meli duniani tutegemee kuziona, lakini ajali ambazo hazitajiki nyingine. Hii ni ajali ambayo kila mmoja anayo, tunasema ajali ya kifo. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajilan, haikuwa nafsi yoyote ni yenye kufa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kitabu chake ni chenye kukamilika. Mtu anaweza akasema huyu anatabiri, huu sio utabiri, haya ni maono ya ndoto. Na nishawaambia mwanzo kwamba ndoto zangu mimi zinakuwaga ni za ukweli, kwa sababu usingizi napata mchache, kulala huwa silali, muda mwingi natumia katika adhkari kutaja majina matukufu mazito, na muda mwingi natumia katika kufanya dua za usiku. Kwa hivyo ule muda ninaopata mdogo kwa ajili ya kulala huwa kuna maono yanakuja.